Nataka niwaambieni kitu kimoja. Kuna muda tunakwenda tunamtoa mwenyekiti wetu kafara, lakini nyuma ya mwenyekiti kuna watu wengine muhimu, na tukiulizwa sisi tunawapenda sana watu, tunawapenda kupita maelezo, lakini hawa nao wako kwenye sehemu ya kuhujumu Simba bila sisi kukubali. Na hata mtu ukimwambia sasa hivi, ukimtajia na jina kwamba fulani sio mwema kwenye Simba, tena yeye anaweza, yeye ndio kama mlikuwa ni marafiki mkauvunja urafiki. Lakini dawa iliyopo ya Simba ili iweze kurudi kwenye nchi ya ahadi, naungana na bwana Dr. Mo kusema kwamba viongozi waliokuwepo wajitathmini. Sisemi wajiuzulu, kwa sababu Watanzania asili ya kujiuzulu hatuna. Hatujawahi kuwa na asili ya kujiuzulu, sio kwenye michezo mpaka kwenye siasa. Lakini warudi wajitathmini, wagundue kwamba wanachotendea Simba imefika mwisho, watu hawawezi kuvumilia tena. Labda wanataka waone damu ya mtu imetoka, ndipo wataamini kwamba wana Simba wamefikia mwisho. Kwa nini tumefika hapa? Narudia tena, kwa nini tumefika hapa? Nakumbuka kuna kipindi, sikumbukagi viongozi sana, walikuwa viongozi wa Simba, ikatokea Yanga kutuletea mambo ya ajabu. Watu walipiga simu wakaidi kwenda kuchoma nyumba ya mtu kama hatajiuzulu.
Chunga.
Alikuwa Juma Salum eh?
Besa.
Watu waliahidi kwenda kuchoma ile nyumba endapo hawatojiuzulu. Natumai Juma Salum akupiga tatu mbili. Kabla za kufika nyumbani alitangaza kwamba jamani, nimeachia. Hata mzee wetu Dalali yalishamkuta haya.
Hassan Dalali.
Lakini viongozi wa sasa hivi wameshapitia siasa. Unajua hakuna mtu mjanja sana kama mwanasiasa. Mwanasiasa ana akili iliyopitiliza. Wameamua sasa kucheza na akili za wenzetu, za kwetu. Huyu achanganishwe na huyu, huyu achanganishwe na huyu, huyu aliyeposhwe huku, huyu aliyeposhwe huku. Mwisho wa siku hatuna kauli moja.
Umetugawa.
Simba inashindwa kufika hatua kwa sababu haina kauli moja. Napenda niseme hata sisi tuliokuwa hapa, wako wengine tutakuwa tumekaa hapa kinafiki. Wako wengine tutakuwa tumekaa hapa kinafiki. Baada ya hichi kikao wanakwenda kupeleka habari kwamba mimi mzee, mimi nilikwenda pale kuwasikiliza, wanataka wanasema nini. Tayari siri zote zinakuwa zimepotea. Kwa nini? Masilahi wapenzi wanachama wa Simba tumekuwa na tabia ya kupenda masilahi binafsi kuliko maslahi ya timu. Nakumbuka bwana alishafungiwaga kwa ajili ya kuipigania timu, hakuna aliyemsaidia. Matokeo yake mitandao, magurupu yalijaa mambo mengi ya kumsakama huyu bwana, kumuona kwamba anakurupuka. Sawa, kila binadamu ana mapungufu yake, lakini je, tumejipanga vipi wapenzi wa Simba kuifia Simba, kuipigania Simba? Hatujajipanga. Sababu tumekuwa na kauli zisizokuwa ni moja. Unajua Yanga wana kitu kimoja ambacho wamekijenga miaka nenda miaka rudi, tangu nimeanza kuipenda Simba miaka 70. Yanga wana kitu kinaitwa msimamo. Haijalishi una hela, haijalishi una hela. Wao wakiweka msimamo wa ndio ni ndio. Lakini Simba tumekosa msimamo. Kuna mtu alinioji akaniuliza, unajifunza nini kutokea kwa Yanga? Ni kama mimi sina cha kujifunza kwa Yanga. Nitakwenda kuchukua nini kwa Yanga nikilete Simba kikubalike? Yanga ni watu wa msimamo. Je, utaleta msimamo Simba watu wakuelewe? Au Simba ni watu wasiokuwa na msimamo? Utapeleka legelege yako Yanga watu wakakuelewa?